E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kumpata mama wa binti ambaye alikuwa akikatazwa sana na mama yake mzazi kuolewa, hadi wanaume wamefika wanne wameshapeleka posa, lakini mama mzazi hataki binti yake aolewe. Tumemtafuta ili tuweze kupata majibu kwa nini hataki mwanaye aolewe, licha ya kwamba wazazi wa sasa wanatamani sana watoto wao waolewe kwa heshima kubwa kama ambavyo watu wengine wanafanya. Tupo na mama hapa, tutaweza kufahamu maneno mawili matatu kuhusiana na maisha yake pia, lakini sakata kubwa la binti yake. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Niko poa, mzima?
Mzima wa afya za majukumu?
Kwema kabisa, habari ya kazi?
Nzuri.
Okay. Tumekutafuta mama hapa, samahani kwanza kwa kuja pasipokuwa na taarifa, lakini pia tumekutafuta kutokana na wewe kwamba unamkataza sana mwanao asiweze kuolewa kwa sababu imekuwa kama sitofahamu sana kidogo.
Mimi mwanangu namkataza kuwa asiolewe Happy kutokana na maisha yangu nimeolewa na baba yao. Nilipata maisha ni magumu mno, nimepitia mapito ni magumu mno. Mimi nilikuwa nalala na njaa. Kila nikiomba msaada kwa ndugu zake, mimi msaada nilikuwa siupati kwa babake Happy. Kwa hiyo sihitaji mimi. Mchumba wa kwanza alikuja wa bodaboda, nimemkataa. Akasema mama, nimepata mchumba mwingine sijui wa chuo, nimekataa. Kwa hiyo mapito niliyopitia mimi ni mapito magumu mno. Kwa hiyo sihitaji mwanangu Happy apite kwenye mapito niliyopitia mimi mama yake.
Okay, sawa. Umesema wewe umepitia katika mapito magumu sana. Tunataka tufahamu kitu kidogo tu. Wewe ni mama watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Na mtoto wa kwanza ni?
Wa kwanza ni Happy, wa pili Ima, wa tatu Upendo.
Kwa hiyo hutaki mwanao aolewe kutokana na sababu ambazo wewe unazijua.
Sitaki aolewe kwa sababu mapito niliyapitia mimi na baba yake. Mapito yalikuwa ni magumu mno. Nimepata nao shida sana wanangu. Sitaki wapate na wenyewe shida kama mimi mama yao.
Wakati Happy anamtambulisha mpenzi wake wa kwanza, kigezo gani ambacho ulimwambia bwana, nataka mtu wa namna fulani ili at least nafsi yangu italizika ukimleta mwanaume wa namna hiyo?
Nahitaji mwanaume, nilimwambia Happy, nahitaji mwanamume au mchumba utakayempata kidogo, ambaye mimi, ambaye wewe atakusaidia, awe wa ofisini kidogo, awe na kipato, asipate maisha magumu mwanangu, jinsi nilivyoyapitia mimi na baba yake.
Kwa unataka mwanaume ambaye at least ana uwezo, ameajiriwa na ana uwezo wa kusurvive vizuri.
Ndiyo mwanangu,
Unahisi historia yako inaweza ikajirudia, maisha ambayo umepitia wewe magumu na ya mwanao yakawa hivyo hivyo?
yatajirudia na sitaki yajirudie kama mimi mamake nilivyopata shida na baba yao. Hata msaada nilikuwa nakosa.
Lakini Happy amesema huyo mpenzi wake wa kwanza ambaye ni bodaboda akamleta pia mpenzi wake wa pili kwa muda tofauti tofauti. Amekaa kidogo akaweza kupata tena mahusiano mengine, akamleta mpenzi wake mwingine ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Huyu kwa nini ulimkataa? Kwa sababu huenda hivi karibuni angeweza kuajiriwa baada ya kumaliza tu chuo.
Hapana, sina uhakika kama anaweza kuajiriwa.
Haukuwa na uhakika.
Sikuwa na uhakika. Wanachuo wengi sana wanakuwa wanasoma, lakini kazi zinakuwa ni ngumu sana kupata.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mwanaume ambaye anamwendea kwa Happy moja kwa moja ni mwanaume ambaye tayari akashaajiriwa.
Ambaye tayari kaajiriwa, ana kazi yake.
Lengo lako ni nini?
Lengo asipate shida Happy mwanangu, jinsi nilivyopitia kwenye mapito ya kuwalea, nimepata nao tabu sana wanangu, kina Happy, wakina Ima, nimepata nao shida sana. Sitaki shida hiyo ijirudie kwa mara ya pili kwa mama yake.
Kwa Kwa hiyo kwa vile wewe ulinyanyaswa au maisha yako yalikuwa mabaya, hutaki tena na mwanao au watoto wako wote wawe hivyo.
Nahitaji watoto wangu wote wawe hivyo, wawe wana maisha mazuri.
Kitu gani unapenda sana kumwambia Happy kuhusiana na maisha au kuhusiana na wanaume ambao unatamani awe nao?
Mimi Happy, mimi namuombea tu maisha yawe mazuri. Atapata mwanaume sahihi ambaye anajitambua, ambaye atafurahia na maisha yake, sio kupita kwenye mapito ya mama yake jinsi nilivyoyapitia mimi na baba yao.
Happy, unakumbuka maisha ulikuwa mnaishi at least kidogo wakati upo na mama?
Zamani kipindi hicho nilikuwa bado sijitambui vizuri. Yalikuwa sio mazuri, lakini sasa tulipita huko, tulivuka hiyo stage. Kwa hiyo saa hizi natakiwa nipambane na mimi nisimame kwenye maisha yangu niyaone. Sababu yeye alikuwa ni maisha yake, sio maisha yangu.
Anasema mama atamani sana uolewe na mwanaume ambaye hana kipato ambacho kinaeleweka, kwa maana kwamba hajaajiliwa. Kama kuajiriwa basi awe anaajiriwa serikalini au kwenye makampuni ambayo yanatambulika. Huenda kuna kitu ambacho nakitafuta. Unahisi ni nini?
Mimi naona anachokitafuta yeye ni hela. Haya, alafu anachosahau zile hela zinakuwa sio za kwangu, ni za mwanaume wangu. Na yeye mwanaume wangu ana familia yake na wazazi wake. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu kama napewa kama ziada tu. Ndio.
Kwa nini hapendi wewe uwe utafutiwe kazi kuliko kung'ang'ania uwe na mwanaume ambaye ameajiriwa?
Ndio hicho na mimi nashangaa kama anapenda hela nitafutie kazi nzuri nifanye. Hii ni mjali kuliko kwenda kuolewa na mwanaume mwenye hela.
Wewe unamwambia nini mama endapo kila mwanaume anamkataa? Wewe unamwambia kitu gani?
Huwa tunamwambia anachonifanyia sio fair kwa sababu yeye baba waliishi maisha yao mpaka saa hizi wana survive. Na mimi niache nikaone maisha yangu kwa mbele ya safari yanavyokuwa.
Mama, umemsikia mwana?
Nimeshamuelewa na nimemsikia, lakini mimi nimekaza kamba hapo hapo, sibadiliki. Nimeshakwambia Happy, sibadiliki. Sibadiliki kamwe. Shanielewa Happy?
Unataka uolewe na mwanaume ambaye anajiweza.
Ndiyo, sibadiliki. Nataka uolewe mwanaume ambaye anajiweza. Sitaki upate shida wewe. Hiyo ni faida yako wewe mwenyewe Happy. Utakuja kujuta. Mama aliniambia. Utapata shida sana Happy.
Unasemaga asiyesikia la mkuu vunjika.
Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Utakapokuvunjika mguu huo utaanza kunitafuta, mama kweli aliniambia. Nimeshakueleza mwanangu Happy.
Okay, umeweka msimamo kwa mwanao tu au hata kwa watoto wako wengine?
Hata watoto wangu wengine
Umeweka msimamo
msimamo ni ule ule, haubadiliki kamwe.
vipi kuhusiana na ndugu zako? Hawajawahi kukuuliza kwa nini hutaki kila mahusiano ya Happy unayaingilia?
Wananiuliza lakini siwezi nikawasikiliza. Siwasikilizi na sitaki ushauri kwa mtu kuhusu mtoto wangu.
Anasema Happy kwamba hata baba mzazi hata akiingilia kati huwa unamzuia. Kwa nini unamzuia hata mzazi mwenzio?
Lazima nimzuie, kwa maana kitendo kile na yeye ndiye alikuwa anakifanya.
Unaamini wanaume ni wale wale?
Anataka kuwapoteza watoto. Ndiyo.
Huwa utamani kuona familia majirani zako labda wakiwa wanaozesha watoto wao, wanafunga ndoa, lakini ikafika mahali wakawa wanahangaika hangaika. Huwa utamani labda kile kipengele cha kufunga ndoa.
Sitamani kamwe, siwezi nikatamani. Nitatamani right ana maisha mazuri mtoto wa mwenzangu. Nitatamani.
Umejifunza wapi tofauti na maisha yako wewe binafsi? Si kwamba kwa sasa hivi maisha ni magumu sana, ndio maana unampelekea mwanao apate at least mwanaume ambaye ana pesa.
Nimejifunza, naona sana mengi. Mimi ni mtu mkubwa, ni mtu wa zamani, nimepitia mapito mengi na nimeona mambo mengi sana. Ndiyo.
Epi, hebu ongea naye mama hapa tu kidogo, huenda atakuelewa kuhusiana na hisia zako kwa mwanaume ambaye unatamani kuolewa naye.
Mama, nakuomba niache niolewe na huyu mkaka.
Tutatafuta hela zetu ambazo wewe unazitaka tukiwa kwenye nyumba yetu na familia yetu. Naomba nisamehe, ila naomba unisaidie uniruhusu niolewe na huyu mkaka. Nakuomba.
Hepi, uolewe na mkaka gani? Uolewe na mkaka gani? Na kuuliza Hepi mara mbili.
Kasema kuna mkaka.
Nijibu Hepi. Mkaka gani huyo ambaye anakudanganya? Nakuuliza.
Kasema kuna mkaka kashampata anajiweza kidogo, lakini tofauti na wewe ambavyo unahitaji.
Anajiweza. Anajiwezaje?
Na pia naamini kwamba atapata hela baadaye.
Una uhakika gani?
Uhakika ninao 100%, tutapata hela na tutakuwa tuna maisha mazuri.
Uhakika gani?
Naamini, naamini.
Mi msimamo huko pale pale mwanangu. Sitaki upate shida. Hepi, sitaki upate shida kama mimi mamako nilivyopata shida kwa baba yako.
Sawa, nimekuelewa.
Asante mwanangu kama umenielewa.
I say, huwa unakumbuka nini hadi unamsisitiza kabisa mwanao ulipata shida ukiwa na babake,
Yaani hapa mwanangu naweza nikaongea mengi sana. Mimi sitaki apate shida Hepi mwanangu. Mimi mama yake nimepitia mapito ni magumu mno. Sipati apate shida.
utaki apate shida?
Sitaki apate shida Hepi.
Kwa mapito yako uliyopitia unahisi na mwanao atapitia yale?
Lazima atayapitia. Nyoka kitu chochote unajua hapa nyoka imeshaning'ata. Kwa hiyo sitaki, sibadiliki.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo ambavyo wewe unafanya. Wanamzuia mwanaume au mwanamke kuolewa na mtu ambaye hajiwezi. Unafikiriaga kwamba wewe unaangalia pembeni kwamba kesho yake hataweza kupata?
Hapana. Hilo nalikataa.
Kwa hiyo unafikiri unatamani mtu ambaye tayari kashatengeneza tayari.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, neno moja bwana kwa watu ambao wanakutizama, wazazi wenzako wafanye nini endapo wanakutana na hili ambalo kama wewe limeweza kukuta? Kwa sababu sasa hivi tumepigiwa simu kuhusiana na hili kwamba wewe unamzuia mwanao asiolewe na mwanaume ambaye at least hajiwezi. Unataka mwanaume ambaye anajiweza.
Mimi nawaambia Watanzania ambaye wamama kama mimi waliezaa watoto, wao wana mkazo ule ule, wasiwalegezee watoto wao. Wapate wachumba wa ajabu ajabu. Yaani nawahamasisha. Sina mengi ya kuambia.
Okay, Happy, hebu mwambie neno moja bwana kwa wale wote wanaokutizama, wazazi kama wazazi ambao wanafanana na mzazi wako.
Ninachowaambia wajali tu hisia za watoto zao, wasijali wenyewe maslahi yao. Ndio ninachowaambia.
Mwanao ameongea kwa hisia.
Anaongea kwa hisia. Hisia gani? Hisia gani unaongea hivi? Sikuelewi. Hisia gani unaongea? Epi nakuuliza, hisia gani unaongea?
Okay. Mama, mimi naomba niende kwanza kwa sababu tunaweza tukaleta lingine, tunaweza tukaleta lingine. Naomba niende, lakini angalia hisia za mwanao. Kama endapo anampenda mwanaume ambaye unaona ataweza kumjali, angalia upendo kuliko kuangalia mali na vitu vingine.
Hapana, hilo mimi nimelikataa. Ni msimamo wangu ni ule ule.
Unahisi upendo na mali vinaendana?
Vitaendana tu.
Vitaendana.